Ili mradi tu unaamini wachawi wapo, ili mradi tu unaamini waganga wa kienyeji wapo, wachawi wapo, na uchawi upo, na shetani yupo, basi wewe jua Mungu yupo. Iwe unataka hautaki, huna mpango na Mungu, uko bize unazisaka, lakini bado unategemea waganga wa kienyeji, unategemea nguvu fulani nje na wewe ikusaidie kufanikisha mambo yako, basi jua Mungu yupo. Lakini jambo lingine nisome hapa katika Ibrania sura ya 9 mstari wa 27. Biblia inasema katika Ibrania sura ya 9 mstari wa 27, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukua dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na wewe unasema huamini kama Mungu yupo, ila unajua wachawi wapo, ila unajua waganga wa kienyeji wapo. Ndio maana biashara yako unategemea waganga kienyeji. Ndio maana nyumba yako umezungushia ilizi, kwa sababu unaamini iko nguvu nje na nguvu ya mwanadamu. Basi amini kuna Mungu nje na hizo nguvu unazozitumia za kichawi, za kishirikina, za kishetani kwa jumla, tunaita nguvu za giza, lakini iko nguvu nje na mwanadamu ambayo inaitwa nguvu ya nuru, ambayo inapatikana upande wa Mungu. Biblia inasema kila mwanadamu akiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Mpo mnajua Mungu hayupo, mpo watu mnajua Mungu hayupo, na unajua ukishakufa ndo maisha ndo biashara imeisha tu, kama wanyama kwamba ameshakufa biashara yake imeisha, kama tu mimea tu kwamba hizi kuni zimeshakauka, huu mtu umeshakauka, biashara yake imeisha. Na kuhakikishia sio kwa mwanadamu. Yapo maisha mengine baada ya maisha haya, kuna maisha mengine. Ndio maana Biblia inasema baada ya kifo sio kwamba inakuwa ndio maisha hapo. Anasema baada ya kifo ni hukumu. Maana yake kuna hukumu, kuna ripoti utakayoenda kutolea kwa kila ulichokifanya ukiwa hapa duniani. Yupo Mungu anayekupa pumzi, anayeliongoza jua mchana kutwa, anayeongoza mwezi usiku. Yupo Mungu anayetupa pumzi, aliyeunda miili yetu kwa namna ajabu, anayesimamia ulimwengu, anaye control ulimwengu mzima, kila aina ya kiumbe hai. Yupo Mungu. Ndio maana unaamini kwamba Mungu hayupo, yani hauamini kama Mungu yupo. Wewe unachoamini Mungu hayupo, ili unaamini shetani yupo. Na kuhakikishia nafsi yako inajua Mungu yupo. Nafsi yako inajua Mungu yupo. Ndio maana ukiumwa unapambana sana uendelee kuwa mzima. Watu wana madeni, wana makesi ya mauaji, wana kesi za ubakaji, wana kesi za kesi ngumu za wizi, za ugaidi, lakini huyu mwenye kesi unakuta hakimbilii kujinyonga. Anaona bora nikapambane na kesi au nikishindwa nibaki gerezani kwenye dunia hii, ila sio nife. Una madeni, unadaiwa madeni yamekuzidia, una matatizo kedekede, una vitu vigumu sana unavyofanya vinafanya unajikatia tamaa kuishi, lakini huna ujasiri wa kwenda kujitupa katikati ya lami ufe. Kwa nini? Kwa sababu unajua nikisha kufa kuna maisha mengine. Nikisha kufa kuna kwenda kutolea hesabu ya maisha baada ya maisha haya, na maisha yangu nikiwa duniani nimeharibu sana. Kwa unaanza kuogopa kufa, unaogopa kufa. Kile kinachofanya unaogopa kufa ni nafsi yako inakwambia kule unakoenda utaenda kujibu nini, kule unakoenda unaenda kutolea ripoti gani? Kwa sababu maisha yako wewe ulishakuwa umemkataa Mungu, maisha yako wewe umefanya dhuluma nyingi, maisha yako wewe alikuwa mabaya, maisha yako wewe ulikuwa malaya. Jambo la pili, ili ujue nafsi yako inajua Mungu yupo, hata kama unajifanya umejizima data kwamba Mungu hayupo, ili ujue nafsi yako inaamini Mungu yupo, kosa lolote ukifanya dhidi ya mwanadamu mwingine, moyo wako unakwambia hapo hujafanya sawa. Nafsi yako, akili yako inakwambia hapo hujafanya sawa. Ndio, huwezi kuiba ukajisikia raha, huwezi kuzini, huwezi kulala mke wa mtu, huwezi kulala na mume wa mtu ukajisikia raha, huwezi kupora cha mtu analia ukajisikia raha. Kinachofanya usijisikie raha, kinachofanya usiwe na amani ni nini? Ni Roho wa Mungu aliyo ndani yako. Kwa asili kila mwanadamu ametoka kwa Mungu. Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa picha yake na kwa sura yake. Mioyo yetu, akili zetu, fahamu zetu, utashi ule, utambuzi na ule uelewa, tumeumbwa kwa mfano na picha ya Mungu. Ndio maana ukifanya jambo baya, moyo wako unauma. Ukifanya jambo jema, moyo wako unajisikia vizuri. Ukifanyia vizuri mtu, unajisikia amani wewe. Umefanyia vizuri mtu, Unajisikia raha wewe. Ukifanyia mtu mwingine vibaya unajisikia tabu wewe. Hata kama wapo jamii ya watu wanaowafanyia watu vibaya wakidhani watapata raha, wanawatesa watu wakidhani watapata raha, lakini wao kama wao binafsi, yeye kama yeye akiwa peke yake, yeye kama yeye akikumbuka tukio alilofanyia mtu mwingine anajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanadamu ana kipande cha uungu, ana roho ya Mungu. Nakukumbusha tena, amini usiamini, taka usitake, utakufa mara moja, na baada ya kufa kuna kutolea ripoti. Wewe haupotei kama ukuni, wewe haupotei kama udongo. Wewe ukisha kufa unaenda kutolea hesabu kwa Mungu aliyekupa nafasi ya kuishi duniani. Umejiandaa vipi kwa maisha yako? Bado hutaki kuamini kama Mungu yupo? Jeuri yote mwisho kwenye kifo. Jeuri yako yote mwisho tu ni mauti. Ukiwa dakika za mwisho unataka kukata roho, pale utakuja usimulie yote kwamba nilikuwa napinga tu jeuri, ilikuwa tu jeuri ya fedha, ilikuwa tu jeuri tu, kiburi tu cha uzima, lakini hakika Mungu yupo. Ndio maana kufa unaogopa. Mungu yupo, ndio maana kufa unaogopa. Una mambo mengi magumu sana, una kesi, una shida nyingi zinakuhangaisha, zinakutesa, lakini kufa hutaki. Kwa nini? Kwa sababu unajua nikishakufa nitaenda kutolea hesabu, na mimi maisha yangu nilikuwa malaya, nilikuwa mwizi, nilikuwa kahaba, nimedhulumu vya watu, nimewatesa watu, nimeonea watu, nimetoa kafara. Ndio maana unaogopa kufa, kwa sababu unaamini Mungu yupo, hata kama hutaki, unajizima tu data. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, nikutakie wakati mwema.